Rafiki yangu.
Ndio.
Japo Waswahili wanasema ukimya nalo ni jibu, lakini mimi nimeamua kuvunja ukimya.
Kuna nini tena ndugu yangu?
Mimi sasa hivi nataka kwenda kuua mtu.
Nakujua ndugu yangu, nakujua vizuri. Shida nini hasa?
Si unamfahamu yule mkwangu wa kucha yule?
Hawa vijana wa mitaani.
Kuna mkwangu wa kucha maarufu hapa mtaani.
Kale ka white white nishakajua.
Sawa. Kamaliza mtaa mzima na kaingia kwenye nyumba yangu.
Sasa si swala la kawaida tu kupaka kucha rangi?
Sio kupaka kucha rangi, yule anawakwangua na watu. Mama Amina akamkwangua, Mama Ashura akamkwangua, Mama Jumane akamkwangua.
Wewe.
Sasa amekuja sasa kwa mke wangu.
Nyumba nzima kasoro mke wako ndo amefikiwa sasa hivi.
Na ameanza process.
Aise, yule jamaa bado atakuwa na shida. Atakuwa na shida, lakini ndugu yangu usifanye panic. Chunguza kwanza.
Sio nichunguze, kuna siku nimefika pale nyumbani, nimekuta anaahidi kwa siku fulani mimi nitakuja na nitakuja muda fulani. Sasa mimi nakwenda kukata mtu shingo. Nakwenda kukata mtu shingo.
Oh, ndugu yangu namjua. Ndugu yangu namjua. Na pale jinsi alivyo na hasira zake zile za kikuja sijui yule anaweza kaua. Bora nimfuate mjumbe sasa hivi, niongee na mjumbe kwa haraka ili tumuwahi asije akafanya hili tukio. Hili tukio litakuwa kubwa, ataua. Aha, mjumbe, mguu wako leo.
Basi hiyo miguu.
Mtaa wa pili kuna tukio mjumbe.
Tukio gani?
Na hili tukio ni kwamba kuna mtu ameshika panga anataka kumkata mwenzie.
Mwizi.
Tuondoke.
Mwizi.
Sio mwizi. Ila lile tukio lazima mjumbe uwepo.
Twende bwana sasa. Ai, Mtu anakata panga, mimi naingilia kati.
Tuondoke mjumbe.
Jamaa, twende.
Yaani nasemaje? Yaani leo nataka upendeze kuliko siku zote. Subiri. Sasa kwanza kabla ya yote angalia hapa hivi. Yaani nataka upendeze kulikweli, yaani leo utafanya balaa. Unataka hii? Basi imeisha. Sema nini? Siku zote. Kwanza huyo mumeo yupo?
Mungu hayupo. Wa nini?
Hayupo. Sasa tunataka kujua, nataka uhuru. Hii? Wewe vipi? Unasikia? Sema ukienda kule, sitaki uniangushe.
Ndio.
Yani maana baada ya kumtumia picha yako tu akasema yes, kwa sababu mwamba ananiamini. Mimi ndo mtu wake, yani mimi ndo kila kitu kwake. Kwa kila anachomwambia. Sasa ukienda kule afu ukajifanyia namna gani vipi? Na sio rangi tu. Mimi sikupaki rangi tu, nakupaka kila kitu. Nataka nikufanyia hadi makeup upendeze, ukifika kule unasema yes, dadeki mwamba si ndo huyu hapa.
Mimi ndio limama lishangingi la mjini upo.
Nakuamini
kitaka. Enjoy baba. Nitakavyo peti peti. Hata sahau.
Wewe kwa kucha. Tulia hivyo hivyo.
Yaani mume wangu.
Yaani basi unataka kukwanguliwa? Sasa nataka nimkwangue yeye.
Subiri mume wangu. Uy, jamani, majirani! Uy!
Nitakukata wewe.
Majirani!
Niachie.
Majirani!
Niachie. Niachie.
Panga hiyo jamani.
Ndugu yangu umefikia huko tena?
Unakuwa kama nakata buti.
Ngoja ndugu yangu.
Lazima Lazima nimchinje huyu.
Ngoja kwanza. Kwanza ndugu yangu ngoja.
Jamani.
Ningoje kitu gani? Yes, kishazoea kukwangua.
Najua baba.
Sasa.
Kuna nini jamani mama?
Shida nini sasa?
Shida nini? Jamani shida nini?
Huyu kazi yake kukwangua kucha na mambo mengine. Niachie.
Mjumbe ashakuja, mjumbe ashakuja, mjumbe ashakuja.
Ngoja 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 nikwambie. Wewe
Nataka nimchinje, nataka nimchinje. Niachieni mimi nimkate masikio, niachieni.
Shida nini?
Hey, hey, Hebu ngoja, hebu ngoja niulize.
Shida nini?
Tunaasa na huyu mwenye panga. Wewe wasiwasi wako nini?
Yaani huyu kijana amewakwangua nyumba nzima. Kawakwangua kucha.
Sasa mjumbe, kukwangua kucha ni kawaida.
Sasa kucha kuna
kawaida.
Na ni kazi kama kazi nyingine. Mbona sisi tunakwangua?
Eti.
Kweli mjumbe.
Au kuna kingine cha
Wewe bwana mapanga, yani kukwangua huyu ndio umekasirika mke wako au namna gani?
Yaani yeye anawakwangua kucha, afu anawakwangua na wenyewe.
Wewe muongo amenikwanguaje mume wangu?
Shoga yetu sema ukweli.
Wewe unakwanguliwa.
Sema ukweli.
Wewe mama, unakwanguliwa na huyu?
Amenikwangua kucha mjumbe. Sasa
Sasa mbona anasema wote?
Wewe umenikuta wapi mume wangu? Si umenikuta hapa nje.
Mjumbe, yani mimi ningekuwa na matatizo au ningekuwa na tabia hiyo, nisingemkwangua nje hapa.
Ngoja, subiri kwanza, subiri kwanza.
Kwa hiyo wewe ndo umekuta hao wanaongea. Walikuwa wanaongea nini?
Nimekuta anamtongozea, anamkuadia mtu.
Mume wangu, Kusaliti hata siku moja.
Wewe. Sasa sikiliza, tusifanye vitu bila mpangilio. Mimi kama mjumbe nawakilisha serikali na vile vile kuamua vitu kama hivi ili watu iwe kuna usalama. Kitu kimoja na kuomba ni kwamba wewe na huyu na mwana mkwangua, wewe unaitwa kukwangua eh?
Mimi nimekosea nini sasa? Mimi nimekosea nini?
Umekosa sababu unakwangua na mdomo.
Nilikuwa natumia mikono.
Anakuadia watu eh?
Oya brother. Sikia nikwambie kitu. Bora uongee ukweli hapa. Sasa tukaenda huko polisi, afu ikaonekana unakangua wanawake za watu kuchwa tofauti na ukwanguaji kucha. Utanyea debe.
Kweli nini wewe? Ah, sasa wewe mimi naenda kituoni kufanya nini?
Kituoni kwa sababu unakwangua wote umekwangua.
Basi abebe panga kama ushahidi ataka kuniua.
Hebu twende wapi?
Panga ile.
Beba panga kama ushahidi ataka kuniua.
Twende.
Ah, beba panga kama ushahidi ataka kuniua.
Sasa usikilizeni huko hatutaki kelele.
Vipaka paka rangi vyako.
Twende sio tunakwenda huko kama vile tunakwenda kwenye maandamano.
Ndio sawa, bebe nini?
Sababu gani?
Ngoja ngoja.
Punguza hasira baba.
Utaua uende jela.
Basi twendeni. Saidia hii. Huyu jamaa anakwangua mpaka anakwangua mtu.
Twende.